bball Kings TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.
Oye bana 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 bana, big up sana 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 kwa wanangu wote ambao wanaitazama pia show time hii hapa. Huu ni mwaka mpya, mwaka 2018. Tunakutana tena kupitia tinga kali namba moja kwa vijana Afrika Mashariki. Mimi ni JR Junior, karibu sana. Na leo bana, katika kufungua mwaka na kuletea kwako wakufunzi na wataalamu wa mpira wa kikapu waliojikita jikoni kuwapika na kuwaandaa wachezaji kuwapeleka level za kimataifa. Wanangu, tulia hapo hapo na Sprite yako mkononi, na mimi pia nakupeleka kwako kuwaona na kuwasikiliza yale yote mazuri na mastori ambayo tumepiga kuhusu kikapu Bongo na ile michuano pia ya Sprite bball Kings 2017. Si atumii nguvu babu, sema ndio.
Naitwa Bahati Mgunda, ni National Team Basketball Coach kwa timu ya wasichana na wavulana chini ya umri wa miaka 18, na hapa JMK Park ni mratibu wa basketball programs na Junior NBA League. Yeah, kwa leo nataka kuongelea zaidi msimu wa bball King ambao ni shindano kubwa kabisa lililofanyika mwaka huu ambao lilihusisha likiwa na lengo kubwa la kujaribu ku revive mpira wa kikapu hapa Tanzania, wakiwa wameanzia mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli ilikuwa ni shindano ambalo lilikuja na lilikuwa na hamasa ambayo hatujaiona katika kipindi kirefu sana. Nakumbuka wakati ule kulikuwa na ile Kili Super Cup. Baada ya hapo tukawa imepotea potea RBA ile, msisimuko ukawa umepotea, lakini baadaye ikaja Bibo Kitaa, na kwa kweli ile shindano la bball King nao lilikuja likawa limeongeza hamasa juu ya hamasa juu ya mashindano yale mengine yaliyofanyika. Nafikiri ni shindano ambalo binafsi nilikuwepo siku ya fainali na nimekuwa nikilifuatilia, limetoa nafasi kubwa kwa vijana wengi wadogo wadogo, kwa vijana wengi ambao wako mtaani ambao hawakuwa kwenye mfumo rasmi wa kushiriki kwenye ligi za mkoa wa Dar es Salaam. Pia limetoa wakongwe wengine ambao walikuwa ni wachezaji wa zamani, lakini kwa sababu moja ama nyingine walikuwa ni kama wamepotea hivi, wakawa wajishughulishe na ile tunaita active basketball. Lakini kwa shindano lile wameonekana. Kwa mfano tukimchukulia MVP, huyu ni Rehabura, ni mchezaji ambaye alicheza zamani, baadaye akaenda kucheza mpira wa kikapu kule Marekani na sasa hivi yuko nyumbani akifanya shughuli zake. Nafikiri ilikuwa ni shindano zuri kwa kweli, na ni matarajio yangu kwamba shindano kama hili litaendelea. Na bahati nzuri siku ya mwisho ya mashindano tulikutana wakongwe wengi sana wa mpira wa kikapu, wengine ni vijana ambao siwezi kuwaita ni wakongwe, lakini ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa hawana ile hamasa tena ya kuwa kwenye mpira wa kikapu, lakini shindano lile kwa kweli limetukutanisha. Nikiongelea kimchezo, nafikiri siku ya mwisho kama mlivyoona finali ilienda mpaka kwenye giza, kulikuwa na extra time, game imeenda extra time. Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo vinazidi kuhamasisha, na ni wito wangu tu kama hili shindano litasambaa nchi nzima, at least mikoani huko nako watu wapate kujua nini kinaendelea, na baadaye kuwe na labda championship ya bball King, yani awe ni mfalme kweli kwa Tanzania nzima.
Majina naitwa Martin Steven Ajesa. Ni mchezaji na pia ni coach kwenye fani ya basketball. Michuano ya Sprite bball Kings niliona kwamba kwanza kabisa imekuja muda mwafaka wakati tunafanya revolution kwenye kikapu hapa Tanzania. Ni kwamba tuliona kuna viongozi wapya wameingia, changamoto zimeanza kupungua zile ambazo zilikuwa kama vikwazo.
Zimeanza kupungua kwa maana kwamba vifaa na viwanja sasa hivi vinapatikana kwa rahisi. Kilichotakiwa sasa ni ile platform, yani ile competition, ile competition sio kwa watu, kwa baadhi ya watu, sababu kuna kama hizi ligi kuu RBA, kuna ligi za zinafanyika kule baharini kule, ambazo ni watu fulani ndio wanaenda, lakini sasa Sprite imekuja ikatoa nafasi kwa mtu yoyote anayependa kikapu na anayeweza kwenye level yoyote kuja kushiriki, na tumeona kwamba ilifana sana, yani ilikuwa ni nzuri yani. Kwanza tuliona wachezaji wa level zote wakikutana, na tumeona kwamba kuna wachezaji ambao hawatambuliki kwenye level za juu, lakini wameweza kucheza mchezo kwenye level moja ya hali ya juu sana. Alafu pia kuna vichangamoto fulani ambavyo kama mkivifanyia kazi bball Kings, mashindano yatakuwa mazuri zaidi. Yaani kwa mfano kama timu zilizopita, yani utakuta kuna timu zingine ambazo zilikuwa na challenge kubwa, lakini zilibaki kutokana na ile system iliyowekwa kwamba ya walkover na kufikisha point fulani au nini. Ile naona mngeitoa kidogo, yani timu zipite kutokana na uwezo wa timu kuperform, sio kutokana na kama bahati nasibu hivi.
Naitwa Robert Manyerere au Coach Robert, kwa nimezoeleka hivyo kwa shughuli ninayofanya. Nimekuwa nikifundisha UDSM Outsiders, chuo kikuu ndo timu yangu ya nyumbani. Kwa hiyo pale ndo nilianza kucheza basketball tangu miaka ya 92, lakini nimecheza pia sehemu mbalimbali Morogoro, Musoma. Kwa ni Coach Robert na sasa hivi niko hapa JMK Park nafundisha junior. Kuna tofauti nyingi kidogo. Zamani wakati tunacheza ilikuwa ni kujitolea sana na ilikuwa ni kupenda zaidi michezo. Ingawa wakati huo pia michezo ilikuwa sio kitu kikubwa kama sasa hivi ambapo michezo ni kama ajira, yani ina nafasi kubwa. Kwa sisi tulikuwa tunajitolea sana, tunafanya mazoezi binafsi na hatukuwa na walimu wa kutosha, vifaa, mambo mengi yalikuwa ni kujitolea tu zaidi, lakini watu walikuwa wanacheza kwa moyo kwa sababu ilikuwa ni kupenda kutoka moyoni tu. Unakuta mtu kama mimi niko nakaa Ukonga, lakini nakwenda kucheza Stakishari, natembea zaidi ya 1 hour naenda kucheza basketball. Nakaa Sinza naenda kucheza chuo kikuu, natembea kwa mguu muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa ni upenzi ndani ya moyo tu, ndo activity ambazo zilikuwa zinatukeep busy. Kwa sasa tofauti ni kubwa. Kwanza nafasi ni nyingi, viwanja vimeongezeka, vifaa vipo, sio kama vya kutosha, lakini ni vingi tofauti na wakati ule. Mipira inapatikana sasa hivi, access hata ya watu kupata viatu, nguo za michezo, lakini walimu pia wameongezeka. Nafikiri makocha sasa hivi ni wengi pia wa kufundisha, kwa hiyo watu wanaweza kujifunza skills kuanzia wakiwa wadogo, kwa hiyo wanaweza kukua na mchezo. Lakini pia michezo imekuwa ni ajira, pamoja na kwamba ni entertainment, lakini tumeona watu wengi wakipata ajira kwenye michezo, kwenye majeshi, scholarship kwenye mashule na hata watu kwenda nje. Kwa hiyo hiyo ni hamasa kubwa zaidi kwa sasa hivi na ni tofauti kubwa sana. Nilipata bahati ya kufuatilia michuano ya bball Kings. Pia ni kama mmoja wa viongozi wa basketball hapa Dar es Salaam.
Kama alivyotangulia kusema mwenzangu mchezaji mmoja Martin, ilikuja kwa wakati mzuri mwafaka. Kwa hiyo watu na sasa kikapu kinachezwa kwa wingi, kwa hiyo ni wakati mzuri na watu walikuwa wakihitaji muda mwingi tu basketball ilikuwa haina sponsor, haina wadhamini, walikuwa tu wanaingia na kutoka, lakini BBall Kings ilikuja na mtindo mwingine ambao watu waliweza kupata zile hamasa za rewards, baada maana hivyo ndio vitu zingine huwa vinaleta hamsha hamsha. Kwa hiyo watu walitegemea kupata zawadi na watu walikuja kupata zawadi mwishoni. Hata jinsi ilivyopangwa michezo ilikuwa sio unacheza tu game moja. Kwa mwanzoni ilivyoanza, kwa sababu timu zilikuwa nyingi, of course walikuwa wanacheza game za mtoano, lakini baadaye wale walio qualify kwenda mbele walicheza game karibu tatu tatu kuweza kweli kuona huyu amequalify, na hiyo ndo njia nzuri ya kuhamasisha. Kwa hiyo kwa upande huo BBall Kings ilienda vizuri kwa kutoa zawadi, kuhamasisha, lakini hata pia kutangaza. Lakini kitu kingine cha msingi walifanya ni ile hata kucheza katika viwanja mbalimbali katika mji wa Dar es Salaam, sio sehemu moja tu. Tumezoea mara nyingi basketball inachezwa indoor, uwanja Taifa. Kwa jiografia indoor ni mbali sana kutokea Tegeta, labda kutokea Kimara, kutoka Gongo la Mboto. Kwa hiyo inawezekana ni wadau wachache sana wana nani, lakini kwa sababu ya location. Lakini tumeona BBall Kings imeweza kuhama, imekwenda wakacheza Ukonga, wakati mwingine wakacheza Kurasini, wakacheza Chuo Kikuu na mwisho wakamalizia Don Bosco Oyster Bay. Kwa hiyo imeweza kuvuta watu wengi, kwa hiyo ilikuwa ni strategy nzuri niseme. Na mimi pia nafikiri kama kutakuwa na viwanja mara nyingi katikati ya mji, tunaweza kuona washabiki wengi zaidi na watu wengi wanaweza kupata, si wale tu wadau, lakini hata watu ambao sio wachezaji. Unapochanganya basketball na entertainment. Mimi nilikuwa wakati wa finali pale Don Bosco Oyster Bay, kuna watu walikuwa wanaangalia game hawajawahi kuona, hawajui ni wapi, lakini wameona kuna game ya basketball, kwa hiyo imewavutia, hawajui sheria, hawajui chochote. Kwa hiyo watu kama hao ni rahisi kuwapata kama utawafikia kwa karibu. Kwa hiyo ilikuwa ni strategy nzuri. Kiufundi kwa sababu mchanganyiko uliokuwepo ni wachezaji loko na baadhi ya wachezaji wachache, nafikiri ilikuwa watatu strategy wa timu ambazo ziko zinacheza kwenye RBA. Kwa wako wachezaji loko na mimi naelewa kiufundi ambao mara nyingine hawapati nafasi kucheza kwenye ligi zetu kwa sababu ni timu chache tu zinakuwa kwenye ligi. Kwa hiyo baadhi yao wachezaji wale ni wengi ambao wanacheza kwenye vilabu vile labda timu B au nini. Kwa hiyo wachezaji walikuwa wako vizuri, ukichanganya na wale ambao sasa wako kwenye ligi, naona kiufundi watu wako vizuri kimchezo. Na nasema hivi sasa, ile inapompa mtu nafasi ya kucheza weekend after weekends na watu wanaweza kujipanga, lakini pia kumpa mtu nafasi ya kushindana labda kucheza mara tatu mara nne kurudia, ndipo unaweza kuona vizuri kwamba watu hawa wako vizuri kuliko kucheza tu mara moja. Labda tu niseme katika jambo moja labda tuliokosa, naweza kusema tulikosa baadhi ya wachezaji wengine ambao tungepata labda flavor zaidi, kwa sababu mwanzoni timu zilizojiandikisha zilikuwa nyingi sana. Tulianzia kule Kibo, nilikuwepo siku ya kuandikisha, na baadaye ikaenda nafikiri Ukonga, kwa sehemu kama tatu. Kwa hiyo iliandikishwa timu zaidi ya 50. Sasa ile mwanzoni jinsi ya mtoano, kuna baadhi ya timu zilikosa tu nafasi, zilicheza vizuri. Kwa mfano kuna timu ilicompete na timu nyingine, timu A ilicompete na timu B, siwezi kumbuka timu zote majina, na wakafungana labda 25 kwa labda 30. Kwa hiyo 30 alikuwa ameshinda, lakini kilichotokea baadaye mtu hata yule wa 25 alitolewa, akaingia mtu ambaye hakufunga kabisa kwa ile situation ambayo ilikuwa ya kwamba walisema mtu asikuja, walimpa ushindi mtu mwingine. Kwa hiyo kuna baadhi ya timu hazikutokea, kwa hiyo timu nyingine ikapita kiulaini, kumbe hata timu ambayo ilicompete ilikuwa ni juu ya zaidi ya yule. Kwa hiyo labda hapo nafikiri mfumo ukitengenezwa vizuri baadaye tunaweza kupata competition nzuri zaidi mbeleni katika mtoano pale chini wakati tunatafuta zile timu za qualify.
Kwanza ni fainali ambayo yani kwa muda mrefu sana hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam, ilikusanya wadau wengi sana yani wa basket, maana zilikutana timu mbili ambazo nguvu zilikuwa sawa. Ilikuwa tu pale ni ambaye atakosa basketball nyingi au ambaye atapoteza nafasi zake nyingi ndio atakayefungwa. Kwa hiyo tulijikusanya pale karibia wadau wote wa basketball, na game ilikuwa technical sana. Tuliona kama ilienda hadi overtime. Yani game ilikuwa tight kuanzia mwanzo hadi mwisho, na hiyo ni full package, hiyo ni full entertainment. Basketball ndio ilivyo vile.
Obviously mara nyingi kunapokuwa na ushindani au kila baada ya mashindano Wanufaika wakubwa ni wachezaji ambao ukiangalia kwa mfano kwenye, nitajaribu sana kuongelea fainali na michezo ambayo nimebahatika kuiona. Nilihudhuria kule Mivinjeni Kurasini, nimehudhuria wakati ilipofanyika kwenye viwanja vingine Don Bosco na pale Don Bosco Oysterbay. Ukiangalia viwango vya wachezaji kwa kweli vinakuwa, na hii inatokana na ule mazingira ya kiushindani. Kwa hiyo mazingira ya kiushindani yanapokuwa yako juu zaidi, automatic na viwango vya wachezaji utaona vinabadilika. Na kikubwa zaidi ni ule ni ile tunasema ni seriousness, kwa sababu wachezaji wanakuwa wamefocus sana, wakizingatia kwamba motivation nyuma yao ni kwamba wanahitaji kupata milioni kadhaa kwa kushinda katika kila mchezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kimeongeza kiwango cha uchezaji na kiwango cha mchezo kwa ujumla.
Mchenga na TMT ilikuwa ni finali nzuri kama unasema. Game ya kwanza Mchenga walikuwa na wachezaji wengi experienced, kina Yusuf Mohamed Yusufu alikuwa pale na Rea ambaye ni mtu ameenda age, ni age mate wangu kama, lakini kwa sababu ya skills ni mchezaji ambaye tunajua alikuwa mchezaji wa Pazi na aliweza kucheza Leza Hill na baadaye kucheza Marekani. Kwa hiyo ni level fulani kubwa sana alivyorudi hapo. Kwa hiyo ile combination ya timu ilikuwa nzuri, lakini kwa upande wa ni TMT, ya TMT kulikuwa na vijana wengine kama kina Eric ambao wameshakuwa kama MVP. Kwa hiyo kulikuwa na mchezo fulani mzuri na tuliona mchezo wa kwanza ambao Mchenga walishinda, lakini mchezo wa pili TMT walirudi wakarudi. Kwa hiyo games zilienda, utaona kwamba competition ilikuwa nzuri kwa sababu kulikuwa hamna tu ile straight win ya kwamba game moja mbili tatu wametolewa. Kulikuwa na competition hata na game ya mwisho mpaka overtime. Kwa hiyo ilikuwa ni finali nzuri kwa kweli. Kwangu mimi ni namuona Eric ilikuwa ni mchezaji mzuri, ni kijana ambaye anayechipukia, amekuwa MVP lakini uchezaji wake pia ni unpredictable. Unaweza kumuona ni kama mchezaji ambaye wa kawaida labda, kwanza ukimuona bila kumfahamu unaweza kuona ni wa kawaida usimfahamu, lakini the way anavyoweza kupeleka game na kwenye utulivu, ana utulivu wa akili pia, lakini anaweza kufanya 3 points, anaweza kupenetrate na hata kwa height yake anaweza akapiga dunk sehemu ambayo huwezi kutazamia. Kwa kwangu mimi ni bado ni mchezaji bora na kwa sababu bado anakuwa. Cha muhimu kufanyika kusudi kukuza mchezo wa basketball Tanzania ni kuanza kwenye grassroots kwa watoto. Kwa hiyo tukiwekeza huku zaidi baadaye tutapata wachezaji bora, kwa sababu unachotakiwa ni kuwa na basics, fundamentals. Sisi wote kama nakwambia tulicheza zamani, lakini hatukufundishwa fundamentals. Kwa hiyo watu wengi walipita kipindi hicho ambacho hawakupata basics. Ukiwa na basics hata inakuwa ni rahisi kwa makocha kwenye timu huko baadaye kuwatengeneza, kwa sababu fundamental tayari zilikuwepo. Kwa hiyo cha muhimu kukuza mchezo lazima tuanze kwenye grassroots, mashuleni, primary, secondary, baadaye ni rahisi kupata wachezaji wazuri huko mbeleni.
Kwa sasa hivi bado hatujafika pale, bado tunasuasua, lakini kutokana na formations ambazo sasa ndo zimeanza, tukipata miundombinu kama hii anayofanya nani Sprite sasa hivi ya kutoa nafasi kwa kila mtu, ni rahisi kwa makocha kuona wachezaji, kuona ile future na kuanza sasa nao kuanzisha program ambazo zitatengeneza platform na zitatoa pia uzalishaji wa wachezaji watakaofanya nini kuja kujazia kwenye zile under 16, under 14, under 18 hadi national team.
Ya, nafikiri kuna mambo mengi. Kikubwa zaidi nafikiri ni kuendelea kuwa na programs endelevu, mojawapo ikiwa ni kama mashindano ya aina hii ambayo yachukue yaende yasambae sana kwenye nchi nzima. Kingine nafikiri ni tukishakuwa na program endelevu za vijana ambao naamini ndio watakuwa msingi mkubwa kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa kikapu Tanzania.
Tuendelee kutuelekeze juhudi zaidi kwenye mashindano ya mashule, tuangalie ile structure ibadilishwe. Nafikiri ni vitu ambavyo kwa uchache wake vinaweza vikaleta faida kubwa sana ya mchezo hapa Tanzania.
Sana sana kutoa nafasi kwa kila mtu, kila mtu apewe nafasi. Tupate pia viwanja na vifaa, ila mostly ni ile opportunity kwa kila mtu kucheza.
Ya, kwa wachezaji binafsi nafikiri ni kujaribu kuangalia wewe una ndoto gani na jaribu kukutana na aidha viongozi au coaches ambao labda wana experience, watajaribu kukueleza ufanye mazoezi ya aina gani ili uendelee kufaidika. Kukutana na wachezaji ambao unawaona wamefanikiwa, na tujaribu kuondoka kwenye yale mabano ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu Tanzania kwamba ili ufanikiwe lazima ukochiwe na kocha fulani tu, ili ufanikiwe lazima uchezee klabu fulani tu. Nafikiri ni wakati ambao unafika sasa hivi, pamoja na kwamba uko registered kwenye klabu fulani, lakini tujaribu kujiongezea kuwa na mazoezi ya ziada, na mazoezi ya ziada yanatoka zaidi kwenda kukutana na makocha mbalimbali, kukutana na wachezaji mbalimbali ambao tayari wana uzoefu. Nafikiri ni katika kujipanga tu. Kwa kifupi ni kwamba tuwe na ratiba za mazoezi kama wachezaji na tuweze kuyapima yale mazoezi. Naamini tutafanikiwa kwa hilo.
Mwakani Sprite inayokuja, hiyo sheria ya nini ya wachezaji wanne kwenye ligi, sijui watatu kwenye ligi, yani kama mngeweza kuiondoa ila mka twist ikawa na challenge nyingine ili tupate upinzani. Mimi naangalia upinzani, maana kama kuna upinzani vipaji vitakuwa, sababu ukisema vile kwamba tuwabane ya wachezaji, yani wewe kama wewe hawezi kuwa bila kuwa na mwalimu au kuwa na mtu ambaye unamwangalia ili akuongoze alivyo. Wachezaji watatu hawatoshi. Yani ndio maana nikasema mtakiwa muitwist, yani muitwist kiaina fulani, msilimit kwamba wachezaji watatu tu, kwa sababu kuna watu wanahitaji kujifunza kutokana na hao wanaojua. Washiriki wote, ila kuwe na jinsi ya kufanya nini, ya kuwa mix wote kwa pamoja.
Naiona basketball ya juu sana kama pia wazazi wataelewa umuhimu wa michezo kwa watoto na kama ni haki pia ya mtoto kucheza, kwa sababu tunakosa mara nyingine support. Mimi nafundisha hapa watoto, lakini watoto wanakosa ruhusa saa nyingine kwa ajili ya kucheza, wanakosa vifaa, kwa hiyo wanapenda kucheza, wanakuja, wana potential, lakini sasa hii naona ni kati ya wazazi, saa nyingine na walimu, wengine walimu wengine wanapewa nafasi ya kucheza, kutumia, lakini wanashindwa kuleta watoto, wanategemea labda wapate posho, wakiona wamekosa wanashindwa. Kwa hiyo ni kama walimu, wazazi na wadau tutashirikiana, naona basketball ya juu sana miaka 3 ijayo.
Kwa kumalizia nafikiri nitoe wito tu kwa Watanzania, hasa wapenzi wote, wadau wa michezo, ni kwamba tujaribu kutoa ruksa kwa vijana wetu wadogo, vijana wetu walioko mashuleni wajihusishe na michezo, kwa sababu kumekuwa na mtazamo ambao mimi naita ni mtazamo finyu kwamba michezo haiendani na masomo, lakini kwa kifupi ni kwamba masomo yanaendana na michezo, na nafikiri tunaweza tukawa na mifano mingi tu ya watu ambao wamesoma na wamefanikiwa kupitia michezo.
E bana, big up sana kwa Sprite, EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio kuhakikisha pia umchongo unakufikia kama ambavyo unavyokufikia time hii hapa. Mimi ni JR Junior, nite Alwatan wa hizi kazi. Nifuate pia pale Instagram kupitia JR Junior TZ. Inakuwa mzuka sana kama utafanya hivyo time hii hapa. E bana, hivyo wanangu, kuwa na utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinavyofuata hapa EastAfricaTV. Hivyo.
Sprite BBall Kings TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.